Hivi karibuni Alikiba amezindua redio yake na kumekuwa na tetesi za watangazaji wakubwa kutoka katika vituo vingine vya redio kujiunga na kituo cha redio cha Alikiba. Mojawapo ni Maulid Kitenge ambaye anatangaza katika kituo cha Nasibu Abduli au Diamond Platnumz, na hii imezua taharuki huko mtandaoni mara baada ya Diamond kuonekana na Maulid Kitenge katika kikao kizito mara baada ya tetesi hizo. Na Maulid Kitenge ameshare katika ukurasa wake wa Instagram akiandika kikao na Sheikh Mansuri Diamond leo tukipanga mikakati, lakini watu wakawa wanahusisha hiyo mikakati ilikuwa ni kuendelea kumbakiza Maulid Kitenge ili asiondoke katika kituo cha Wasafi na kwenda Crown FM ambapo huko anahusishwa nako. Kuna komenti ya posti anasema umepeleka faili la Crown FM nini bosi? Hii ni komenti katika ukurasa huu wa Maulid Kitenge. Jeremia ameandika nahisi mkataba mpya huo kama sijakosea, lakini Rashidi ameandika moja ya mkakati ni kukuongezea kiasi gani cha pesa ili usiende Crown FM. Hizi ni baadhi ya komenti katika ukurasa huu wa Maulid Kitenge mara baada ya Maulid Kitenge leo hii kuonekana kukaa kikao na Diamond Platnumz, mmiliki wa Wasafi Media, na hii ilikuwa ni katika mikakati ya Maulid Kitenge asiondoke katika kituo hicho kikubwa cha redio. Na Maulid Kitenge ameshazoeleka kuhama katika redio mbalimbali. Alikuwepo EFM akaenda Wasafi, akatoka Wasafi akaenda EFM, na sasa hivi yuko Wasafi FM, na hapa yuko katika kikao na Diamond Platnumz ili aendelee kusalia katika redio hiyo. Lakini pia Maulidi pia amekuwa akihusishwa kwenda kujiunga na redio ya Alikiba ambayo amezindua hivi karibuni. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.